Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha Minibuzz. Kama kawaida tuko mtaani tuna mada mbili. Ya kwanza tunauliza, je, Watanzania wanajali kuhusu kuuawa kwenye mapori na tufanye nini kutatua tatizo hili? Masaa ya pili,
Mada ya pili inasema kwamba je, unadhani watoto warithishwe mali kabla wazazi hawajafariki?
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Karibu karibu Tanzania kwenye kipindi ambacho nishati yake ni sauti.
Sana.
Kihistoria, sauti imeleta mapinduzi na mabadiliko katika jamii zote. Ndani ya nyumba, mke akitaka kukuacha anatumia sauti yake kukuomba talaka, si ndio brother? Kwenye kupigania uhuru, Mwalimu Nyerere alitumia sauti yake kuongea na wakoloni wetu, si ndio?
Kama kawaida.
Kwenye mpira, refa akifanya faulu au akitoa maamuzi ambayo hatupendi, tunatoa sauti kulalamika, si ndio?
Ndio sana.
Mtoto akiwa na njaa anafanyaje?
Anapiga kelele tena analia kwa nguvu sana.
Na sauti ndio nishati inayoendesha kipindi cha Minibuzz kwa miaka 4. Karibu Mtanzania usikie sauti na hoja za wenzako wakijenga taifa lao. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya sheria na uandishi wa habari na nimelenga kufanya projects na vipindi vinavyomkomboa Mwafrika, kwa sababu mimi naipenda nchi yangu, napenda Afrika. Wananchi wakasema huyu ni mtumishi, mtumishi wetu huyu, na hilo jina nimelipokea kwa mikono yote miwili. Wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri wa mkosi, maskini ya bahati, nikitafuta hela sipati, nikipata inapotea njia. Ama watu wengi wanapenda kuniita mlinzi wa silaha baridi. Yaani nalinda na rungu, ukiniuliza bunduki yako wapi na kuambia niacha kwenye chaji.
Umeacha kwenye chaji.
Ndio.
Kipindi kimeanza, lakini kabla kuingia kwenye mada kusikia maoni ya Tanzania ambao kwenye studio yetu, nasomaga vitu ambavyo vimetugusa kwenye magazeti leo. Mimi kuna picha hapa ambayo sijui cameraman wetu anaweza kuipata, sijui Deo anaweza kuipata hii.
Hiyo sakarasi.
Hii ni patashika ya mpira wa Tanzania hapa. Hii ni mambo ya Mwanza. Kwa hiyo ukisikia Mwanza anasema vita ni vita mura, ni kweli. Unaona hii picha, hii ni mpira lakini imekaa kama kickboxer. Kuna mpira hapa uko katikati na beki wakipambana na striker.
Hiyo ni mapambano kweli.
Hii ni Kigoma huko, kuna Saidi Mbaga hapa kushoto akiokoa mpira kwenye lango la timu yao na mshambuliaji wa Nenge FC ya Mwanza. Hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki iliyotokea Mwanza ambapo walifungana mabao 1-1. Lakini nilichofurahishwa ni jinsi mpiga picha alivyopata hii engo. Imekuwa kama sio mpira bali ni Shotokan. Wewe umepata nini?
Mimi leo nivutiwa sana na kichwa moja ya habari hapa inasema rasimu ya pita. Vijembe vya tawala ukumbini. JK kukabidhi Jumatano.
Wangapi walijua kwamba rasimu ya katiba imepita? Wangapi? Wanyoshe mikono. Wote mlijua?
Wengi
Mlijua imepitishwa lini?
Yeah.
Jana.
Jana usiku.
Kumbe mko makini.
wanachangamka.
Kipindi cha Minibuzz kimeanza, tunataka kuingia kwenye mada ya kwanza, lakini kwanza tushusha watu, tukirudi tutapata maoni ya Tanzania. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, wengine wameshuka na mada ya kwanza inataka kuanza, kwa hiyo kaa tayari. Kama ulikuwa unapika, pumzisha kwanza upishi wako upate mada ya kwanza. Tunaongelea nini?
Leo tunazungumzia kwamba Tanzania ina idadi kubwa ya wanyamapori ambao wanatumika kwa utalii. Je, tunajali kwamba wanapungua na wengine wanapotea kama vile wanavyouliwa tembo?
Yes. Tunaangalia swala ambalo tujaribu kupima na kuangalia tunavyochukulia hili swala la ujangili.
Ndio.
Wanyama wetu wanauawa, tembo wanauawa na katwa zile pembe zao na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa je, Watanzania wa kawaida ambaye yuko Dar es Salaam hapa ana mtazamo gani kuhusu hili swala? Kuna faida ya kuwa na hawa wanyama au sio mbaya wakiendelea kuuliwa miaka 50 tusipokuwa na tembo wetu? Ni kweli kitu kinachotugusa faida za wanyama hawa na utalii huu tunaufeel au ni kitu ambacho tumekisahau? Baba, ni kitu ambacho kinakugusa au kwa sababu leo tunaijadili ndio ime
Unaisikia hapo.
Kuna tembo, kuna twiga, kuna simba, kuna nyati. Kwa uchache ili kuokoa muda, hao ni baadhi ya wanyama ambao kimsingi wanaitangaza Tanzania.
Brother, kama Mtanzania, hili ni swala ambalo ulilijua na kujivunia toka unakuwa.
Hapana, ni kitu ambacho nimekifahamu as long toka tukiwa shuleni tulikuwa tukijifunza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambacho nilikuwa nakijua kwamba tuna mbuga za wanyama sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifahamu kwenye mind yangu.
Dada hapo, masuala ya utalii mnafuatilia?
Mtazamo wangu kwa hilo sijapenda, sababu ujangili ni kwamba wanataka kushusha hadhi ya hifadhi zetu, ambapo inatutangaza Tanzania kuwa Tanzania ni nchi ambayo ina maliasili kama hivyo wanyama, mbuga za wanyama inaleta wanyama, watalii wanakuja wengi kwa kunani, kwa utalii. Sasa watakapokuwa hawapo, utalii utapungua. Kwa hiyo tutakuwa hatuingizi chochote Tanzania.
Kuna faida gani ya kuwa na wanyama pori hawa, tembo hawa? Sababu mada yetu tunaangalia wakiuawa kuna madhara gani, lakini kwanza tujue faida zao.
Wana faida nyingi sana ambazo zinaingiza uchumi katika nchi.
Kumwangalia kwenye runinga ni faida.
Kwenye runinga, kuangalia, hata kwenda huko huko, kwenda kuangalia faida.
Safi sana. Tushushe watu rudi tuangalie, je, tunajali wanyama wanaofanyiwa ujangili na madhara yake ni nini?
Na nyuma
Tushushe watu. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, watu wameshuka, wengine wameongezeka, na mada hewani tunaangalia pamoja na Tanzania kuwa na wingi wa wanyama pori kama tembo, simba, nyati na kadhalika, kuna ujangili na tunapima, je, Watanzania wa kawaida wanachukulia vipi hili swala la wanyama wetu kuuawa kwa ajili ya nyati, nani, pembe zao na vitu vingine.
ndio tolewa ile mapembe.
Yes. Brother, umetukuta kwenye mada hii, nadhani unajivuniaje kuwa na wanyama wote hawa kama Mtanzania, na unadhani
Mm. Mimi kama Mtanzania kuwa na wanyamapori naweza kusema ni jambo la faraja sana, kwa sababu tuchukulie kama nchi yetu Tanzania, unaona ni mojawapo ya nchi ambayo ina wanyamapori wengi kuliko nchi zozote katika bara letu la Afrika, unaona, hususani kama simba, ndovu na wengineo. Wanyamapori hapo wanapokuwa wanauawa na pembe zao kuchukuliwa, hii inatuletea athari za aina mbalimbali.
kuna kipengele ambacho tunakipenda sana kinachoitwa Zama Ndani, ambacho lengo lake ni kuzama ndani ya mada husika na kukutana na mtaalam anayefahamu zaidi kuliko sisi wananchi wa kawaida. Hebu tuzame ndani tusikie mtaalamu wa masuala haya ya ujangili na utalii.
Nafafanua fafanua.
Yes, tuzame ndani tumsikize, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Sekta ya utalii ninachofahamu Wizara ya Maliasili ina sekta nyingi. Ndani ya utalii kuna wanyamapori, kuna mambo kale ambayo inachangia karibu asilimia 17 ya pato 19 ya pato la taifa. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana katika taifa letu, ingawa watu wengi hawafahamu, lakini ni wizara ambayo ni nyeti, ambayo inafanya, inalinda, inatunza mali kale, inatunza mali asili nyingine kama wanyamapori pamoja na vitu vingine. Kuna ujangili mkubwa ambao unatishia sana taifa, ni ujangili wa meno ya tembo. Na hili nataka niseme, mara nyingi nimekuwa nikizungumzia kwamba waandishi wengi wanasema ni pembe za tembo. Hizi haziitwi pembe za tembo, ni meno ya tembo kwa sababu yako kwenye kinywa. Kwa hiyo huu ndio ujangili ambao Rais jana amezungumzia kwa undani sana, na hata katibu mkuu amezungumzia kwa undani sana, na kwamba ni wajibu wa kwangu mimi, wajibu wa kwako wewe mwandishi, wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba tunalinda wanyama wetu, kwa sababu hawa wanyama sio wa watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii tu. Hawa wanyama ni wa Watanzania wote. Leo wanyama wa hawa wakitoweka, hasara sio ya mtu mmoja, hasara ni ya Watanzania wote. Harakati zinafanyika, lakini bado hazitoshi. Zingekuwa zimetosha, tungekuwa manake ujangili ungekuwa umekwisha, lakini bado tunaendelea, bado tunapambana, na hata ninyi mnatakiwa mfanye jitihada za kuhakikisha tunasaidiana ili kuweza kupambana na hii hali.
Tumezama ndani, tumesikia maoni ya mtaalam, sasa mada inaendelea.
Swala hilo ni kero kubwa. Kwanza ukichukulia uumbaji, Mungu amemuumba mwanadamu ni pamoja na wanyama.
Ndio.
Eh, Kwa hiyo tunapokosa sisi wanyama, pia tunakosa ile haki ambayo Mungu alitupa kwamba tuishi pamoja na wanyama.
Kwa ni haki ya binadamu kuona na kuwa pamoja na wanyama
Na wanyama sababu vinginevyo Mungu asingewaumba ili tukae nao. Na wengine kwa mfano tunafuga wanyama, ni ile kitu aliweka Mungu ndani yetu kwamba mwanadamu na wanyama wanatakiwa wawe pamoja.
Kweli wanyamapori ni biashara kuu ambayo inatusaidia.
kwa kuwaua, si ndio?
Hapana kwa kuwafuga, kwa sababu kama walivyotangulia wenzangu, kama wangeuawa hatungewaona. Sasa basi, kwenye swala la kuwaua, mi nafikiri pale pana mzaha,
Kuna?
pale pana mzaha unaofanyika. Mimi sijaona hata sasa hivi tangia wameanza kuuawa wale, serikali imechukua hatua zipi?
Bwana, naomba nikusaidie. Kuna nani, kuna chama kinaitwa TEPS, Tanzania Elephant Protection Society. Kazi yao ni kupambana na ujangili wa tembo. Wapo wanashirikiana na serikali ya China. Hiki chama kipo hichi.
Lakini hata mimi nafikiria kwamba ni kwa nini hao wanyama wanafauliwa hivi? Wasiuliwe sana, ili kwa wakati mwingine nafikiri labda wakiisha ng'ombe watakuwa na soko sana, ama mnasemaje bwana mkubwa, unasemaje?
Ng'ombe na nafasi yake na tembo na nafasi yake.
Na tembo na nafasi yake.
Masai bwana, yaani yeye anauza ng'ombe wake wapate soko. Endelea baba.
Ni kama nilivyomjibu, ng'ombe na nafasi yake na tembo na nafasi yake.
Kwa hiyo unasema bado hatua za kuwalinda hazija.
Yaani mimi bado haijaingia kichwani, kwa sababu pengine kwa sababu tembo wanavyowaua wanaua kinyama.
Bado kabisa.
Sasa wale sijaona kama tunavyoona kwenye TV wamechinjwa nini. Sasa hata wale majangili tangia walipoanza sijawahi kuona na wao wameuawa kinyama, ili liwe fundisho kama
Kinyama kama unavyo.
Baba, vitu vigumu hivyo unasema vigumu.
unavyoweza kuonyesha tembo.
Uwe mtu
Ah, sio vigumu.
Sio vigumu.
Ukizingatia Benki Kuu ya Tanzania imetoa ripoti mwaka 2013 kwamba utalii umepanda nafasi katika kuchangia pato la taifa. Sasa hivi utalii unachangia namba 2 katika kuchangia kipato cha taifa. Kwa hiyo sio sekta ndogo.
mkubwa.
Na tembo yuko katika big five. Yaani ukitaja tembo, simba, kuna ile big five ambao watu wote wakija Afrika wanataka kuiona. Sasa tumejadili mengi, hebu tupate suluhisho. Kule kujali kwa wananchi kupo kwa kiwango gani? Tuongeze vipi kujali ili tuendelee kufaidika na matunda ya kuwa na wanyama hawa tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Baba, kaka, tuambie suluhisho tufanyaje sasa? Tumeongea mengi.
Mi nafikiri serikali ifikie mahali kabisa ili naam, ndio suluhisho zaidi, serikali ikiingilia kati na kusimamia zaidi hasa kuwalinda hawa wanyama, inakuwa nafikiri tutapata suluhisho kabisa la kuweza wanyama wetu kuendelea kuishi.
Serikali tena.
Kwa kweli wanyama, mimi binafsi napenda sana kuwa naona wanyama hata ninavyoona kwenye TV. Sijawahi kuwaona kwamba nimeona kabisa kwamba moja kwa moja, lakini ninapowaona kwenye TV nakuwa nikivutiwa. Sasa mimi mwenyewe binafsi huwa naumia sana napoona wanyama wanauawa pasipo mpangilio.
Mimi nafikiri labda kwa nini na manyumbani panya anauliwa na serikali haingilii kati, na tena anatangazwa kabisa panya anatolewa sumu ya kuua, na yeye pale ni mnyama, kwa nini hapewi haki yake?
Lakini leo hebu tupate suluhisho ya mada ya tembo kwa leo na wanyama wengine.
Na leo tuzungumzie tembo wenyewe.
Wanyama pori.
Mheshimiwa hapo, hebu tusaidie hiyo wa tembo, manake mtasangaji wenzangu wananikataza ya panya.
Mm. Okay, labda nirudi nyuma kidogo kwa umuhimu wa wanyamapori. Unaona, tukizungumzia katika system fulani ambayo inaitwa ecology. Unaona, huu ni mategemeano baina ya binadamu na vile vitu vinavyozunguka katika mazingira yake. Unaona, tukizungumzia nao wanyamapori. Sasa katika hili swala tufanye kitu gani ili tuweze kuwalinda wanyamapori? Cha kwanza kabisa ya kulinda na kujali.
Na kujali, kuongeza kujali kwa wananchi.
Ndio.
Cha kwanza kabisa mimi ningeomba serikali itoe elimu kwanza, unaona, hususani jinsi gani tunavyoweza kuwalinda na jinsi gani hao wanyamapori wana faida fulani katika hii sekta ya utalii.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, lakini sio mwisho wa show. Wengi wamesema kwamba wanajali, tunahitaji kutoa elimu kwa wananchi, kufuatilia mambo kwa ukaribu. Faida tumezitaja hapa za kuwa na wanyama hao, si tembo tu bali wengine, na madhara ujangili tumeiona. Tumepima tukaona kwamba faida chache ambazo watu wanazitumia, watu wachache katika kuua wanyama hawa, haziendani na uharibifu na madhara ambao wananchi wengine tutakuja kupata. Si ndio?
Lakini mimi nasema kama watakuwa wanauliwa hivi, nimejiwekea mwaka 6 tu, Masai wote tajiri zaidi.
Kwa nini?
Wanyama pori ikiondoka tunaficha ng'ombe na mbuzi kule, wazungu wanaingia kutazama tena.
Mwangalia ng'ombe.
Ndio, natoa hela.
Tumefika mwisho wa mada kwanza, mapumziko mafupi na shusha watu, tukirudi mtaipata mada pili.